Wabarakatuh. Watukufu wana darsa, kitabu hiki Makarimul Akhlaqi, kama ni somo la akhlaqi, kiko mwishoni, imebakisha darasa moja fupi tu, kwa sababu mlango ule tumechukua wote ili usibakie. Sasa ukibakia kidogo unakuwa tumesimama pabaya. Lakini kuna kitabu hiki ambacho tunakiona inaitwa Sifatul-Jannati wa Nnari. Kitabu hiki kina juzu mbili. Kimeitaja pepo kwa kuitaja hasa, sio vile tunavyosikia labda ukadhania vile alivyoeleza mhadhiri ndiyo mwisho wa kuitambulisha pepo. Na kimetaja masuala ya moto, kuutaja hasa ulivyo, hatua kwa hatua, kama zilivyothibiti hadithi sahihi. Ina maana ni kusema hadithi zilizokuwemo humu ni sahihi, zenye daraja la hasan, na kama itakuwemo dhaifu, nakumbuka zimo kama nne, na udhaifu huo si kwamba kasema babu yangu mimi au babu yako, umefahamiana, ni dhaifu wala sio dhaifu njida, kama zinatimia labda ni nne. Humu mna aya kwa kila mlango. Kusudio tuizungumze pepo, tuijue hasa, tumefahamiana. Na tukiufikia moto nao tuuzungumze, tuujue hasa moto ukoje, kwa maana humu muna milango 103, kina juzu mbili, tumefahamiana. Lengo tuijue pepo kama tunaiona, ili tujitahidi na tuweze kuogopa moto kama tunauona. Tumefahamiana. Milango ni mingi, lakini angalau tutaje mlango wa pili hadi wa 13 ili uweze kusikia. Mlango wa mwanzo baada ya mukaddima ni aljannatu wa naimuha, pepo na neema zake. Utaelezwa ile pepo iko wapi. Kwani nyinyi si mnasikia kuna pepo? Iko wapi? Iko juu wapi? Ina maana unabahatisha tu. Umefahamiana. Na neema zake. Utaelezwa pepo iko wapi, na kama kuna hitilafu ndogo utaelezwa ndio iko huko huko juu wapi. Tumefahamiana. Na pepo imejengwaje? Ile pepo imejengwa vipi? Majina ya pepo, kwa sababu pepo sio moja tu, kwamba labda Firdausi tu, lakini na nafasi ya ile pepo, majina ya milango ya pepo, upana wa milango ya peponi, idadi ya milango ya peponi. Lakini pia unasikia tu milango ya pepo imefunguliwa kwa wenyewe, lakini pia utatambulishwa wakati ambao milango ya pepo hasa huwa inafunguliwa kwa hapa duniani, wakati gani pepo huwa ziko wazi. Utatambulishwa kupitia aya na hadithi wa nani atakuwa mwanzo kuingia peponi, umma upi utakuwa ni wa mwanzo kuingia peponi, kundi gani, watu watakuwa makundi mengi. Utatambulishwa umri wa watu wa peponi watakuwa na miaka mingapi. Ikiwa imethibiti aya na aya itakuwepo. Je, hadithi sahihi tu utakutana na hadithi. Lakini sifa za nyuso za watu wa peponi ndo kama zilivyo za watu wa hapa, utatambulishwa. Umefahamia ne? Utakuja kuona hadithi yule mwanamke tu akicheka tu, kama atacheka ataele uso wake, Au bangili yake, jua litazidiwa nuru. Utaona mambo mengine peponi ni kuzuri. Ndani ya kitabu hiki tutaeleza sifa ya mapokezi ya watu wa peponi, watapokelewa ni nani. Tumefahamiana? Tutatambulishwa kupitia hadithi sahihi ni nani watakaoingia peponi bila ya hesabu wala adhabu. Watatambulishwa ardhi ya peponi na yale majumba yamejengwaje, sifa ya mahema ya watu wa peponi. Peponi kuna soko, sio kadhania hilo hapo la Kwerekwe, soko hilo kajenga nani? Na hadithi sahihi kabisa, mijumba mikubwa mikubwa ya peponi, sababu mna milango mingi, vipengele pengele. Na tutakaporekodi kusoma, tutakaposoma kitabu hiki, tutakuwa tunakwenda nayo hii milango, itaturahisishia daraja za watu wa peponi. Wengine watakuwa wapi, wengine wako wapi? Umefahamiana eh? Vile vile tutaona daraja za watu mujahidina, tutaona vile vile sifa za vitanda vya peponi, sifa za mabusati ya peponi na mito, viti. Tumefahamiana eh? Sifa ya vyombo vya peponi, sifa za mapambo ya watu wa peponi. Nani wa mwanzo atapambwa? Ukiulizwa hivi sasa humjui, maana hiyo hadithi hujaisikia, hujaijua. Sifa ya huduma za watu wa peponi, watahudumikiwa ni nani? Watu wa peponi chakula cha mwanzo watakula nini? Utatambulishwa kupitia hadithi sahihi na utaambiwa imepokelewa kitabu gani. Ukiitafuta pale pale unaiona. Sifa ya chakula cha watu wa peponi kitapikwa na nani? Sifa ya vinywaji vya watu wa peponi, yote ni milango hii. Sifa ya miti ya peponi na matunda yake. Sifa ya mito, mito ile ya maji sasa au maziwa au ya asali. Umefahamiana? Ile ya mwanzo mito, ile ya mito, vimito. Peponi kuna mito hii, si mnaviona vile vya duniani? Ah, basi ile ni design tu. Mwenyewe kama ndo umetulia, mikono umeweka hivi, ile ndo unachukua peponi. Kuna mambo unaiacha ile isikupotezee muda, unafanya amani. Tumefahamiana? Tutaona pia sifa za wanawake wa peponi wa huko wakoje, sifa za mahurul aini na sifa za wanawake wa peponi, usafi wao. Tumefahamiana eh? Macho yao yalivyo, tabia zao, uzuri wao. Tumefahamiana? Uzuri wa miguu yao, ile miundi ile, usibabaishwe na maguu tu yaliyo wazi kila wakati ndio akakupendezesha kwenye mitandao. Uzuri wa ngozi, ngozi ya wanawake wa peponi ikoje, itaelezwa humu. Uzuri wa mahurul aini utakuwa unazidi tu, unazidi tu, kama uzuri wetu sisi utakuwa unazidi, unazidi tu. Na wale mahurul aini watakuwa na miaka mingapi wao? Na upendo wa mahurul aini kuwapenda waume zao, watatupendaje? Ndio ja hivi asubuhi kafurahisha? Hapana, utakujaona wanajisifu kwamba sisi ni wenye kuridhisha wala hatuchukizi. Tumefahamiana eh? Sio kama wa duniani, asubuhi uko vingine, mchana uko vingine. Hapa ukichelewa darasani, mara nyingine wengine mnakwenda kukutia ugomvi. Ndio mkeo mzuri mwenyewe khamsu salawati, sio hawa. Tumefahamiana? Lakini kuna kitu utur na harfu za peponi ni zipi? Alafu nyimbo peponi kuna mziki, ukisikiliza huwa hapa huna kitu. Ghinau azwaji ahli aljanna, nyimbo za wake wa peponi watakuimbia wewe mume boss. Tumefahamiana? Unaimbiwa na sauti za kike hujawahipo kuzisikia mwenyewe utazimia, mtakujaona. Jimau ahli aljanna, maingiliano ya watu wa peponi, utajua kwa siku watumia utamaliza. Je, ukesha kumwingilia hali itakuwaje? Utakujaona mwenyewe. Na manema mbalimbali, ni mlango mzima utazungumzia sifa ya vivuli vya peponi.
Tumefahamiana ile ya magorofa alivyopanda na upana wake, tumefahamiana. Nani atakuwa juu zaidi utakujaona, na nani watakuweko chini, lakini hata ukupate uko chini sio kubaya. Na neema kubwa ya watu wa peponi itakuwa ni ipi? Tumefahamiana. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunafupisha, kitabu ni hiki, tujiandae kidogo kidogo, inshallah wiki hiyo Mungu akituwafikisha tutakuja kukimaliza. Kwa hiyo nini ile ule msemo ule unasema nini ule wa chukua nini unasema ule msemo wa unachukua unaweka ule Tumefahamia na ehe, unachukua unaweka, sio kwamba leo tushamaliza tena wewe huna kitabu. Haya, sasa na huko tupate kidogo, alafu kuna taarifa ya mwenzetu alifariki, nayo tupate dakika chache.